Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Ni wakati mwingine mzuri ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile habari ama zile updates ambazo zina pick up ama zinagonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii. Yes, as we know, leo ni Simba Day. Ni siku ambayo Simba wanakwenda kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika msimu huu wa usajili. Lakini tunakumbuka siku chache zilizopita, kama ulimsikia ama kama hukumsikia ndo nakufahamisha, mzabuni wa Simba Sports Club Jayrutty, huyu ni mzabuni ambaye anahusika kusambaza jezi, alisikika akisema kwamba kama mashabiki wanamtaka Fei Toto basi wanunue jezi. So nini kimetokea? Kilichotokea na kufahamisha, lakini kabla sijakufahamisha ni kuombe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update ambazo sisi tunakuwekea hapa muda wowote saa yoyote. Yes, Jayrutty huyu ni mzabuni ambaye anahusika na utengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Alisikika siku ya juzi akiwa kwenye redio anahojiwa, akaulizwa kuhusu usajili wa Fei Toto, akasema hivi: kama mashabiki wa Simba Sports Club wanamtaka Fei Toto basi wanunue jezi. Kwa hiyo since hiyo siku ambayo amesema kwamba wanunue jezi, mashabiki wa Simba wamekuwa ndio mashabiki wa kwanza kuvunja rekodi kununua pisi 100 za jezi kwa ajili ya usajili wa Fei Toto. Alo, mashabiki wa Simba Sports Club popote mlipo, hebu jipigeni, jipige kifuani, sema mimi ni mwanaume. Kiukweli mashabiki wa Simba Sports Club wanazidi kujizolea umaarufu. Tunakumbuka walishawahi kupewa tuzo ya mashabiki bora. Sasa hiki ambacho wamekifanya kiukweli wamevunja rekodi. Mashabiki wamenunua jezi piece 100 within 2 days. Within 2 days kwa ajili ya kumsajili Fei Toto. Hii ina maana kwamba ama inaashiria kwamba Fei Toto ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji ambaye kiukweli ni kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa hapo bado hajacheza hata mechi moja. Imagine, Akicheza hata game moja itakuwaje? So baada ya Jayrutty kusema maneno hayo, mashabiki wakasema okay, siwe kesi, na sisi tulitamani kusikia kitu kama hicho. So wamefanya na hatimaye ni kwamba leo ndo anatambulishwa Fei Toto katika viunga vya Msimbazi baada ya mashabiki kuamua kufanya ili waone kama Jayrutty atamleta Faisal Salum Abdallah. Sasa aibu wataona wao, aibu wataona wao. Wanasema kwamba Simba Sports Club wamechangisha ili kumnunua Fei Toto, na hiyo yote ni baada ya Simba kuwa wamefanya hivyo ili kwa ajili ya kumleta mchezaji. Lakini hii ni mzuri sana kwa sababu tumeshuhudia hata nje huko Ulaya wamekuwa wakifanya hivyo. Kama klabu, kama mashabiki wanamhitaji mchezaji fulani, basi huwa timu inaweka mezani jezi, halafu wachezaji wananunua, mashabiki, I mean, mashabiki wananunua zile jezi, zikiisha basi yule mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki anasajiliwa. So hii ni kwa mara ya kwanza hapa Tanzania imefanyika. Fei Toto anaingia kwenye rekodi ambazo mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kusajiliwa kwa baada ya mashabiki kununua jezi kwa siku mbili, pisi 100 kwa siku mbili. Hii ni kubwa sana, hii ni rekodi ambayo hakuna mchezaji ambaye amewahi kumake rekodi kama hii. So Fei Toto anaingia kwenye rekodi za kuwa mchezaji wa kwanza kutengeneza historia kama hii, na hii inaashiria kiukweli kwamba uwezo wake ni mkubwa na ni mtu ambaye anapendwa na mashabiki wa Simba. Lakini ukiachana na kupendwa na mashabiki wa Simba, Fei Toto ni kwamba ni mchezaji ambaye anawaniwa na vilabu viwili vya Kariakoo kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. So So mashabiki wa Simba wanaona yani sisi tukimkosa Fei Toto, hapana. Alafu ni mtu ambaye tumekuwa tukimpambania, tukimgombania. So inavyotokea hata kwenye maisha ya kawaida, wewe na mwenzako ama na mtu mwingine, kuna kitu mnakishindania ama mnakipambania watu wawili, ikitokea umeruzi ama umepoteza, kiukweli inauma. So ndo maana mashabiki wa Simba Sports Club wakaamua kufanya hicho walichokifanya, ili mradi tu wampate Fei Toto wasiweze kumkosa, kwa sababu akienda kwa watani zao wa jadi ni aibu, alafu ni maumivu. Na ikumbuke kwamba kumekuwako na ushabiki ama ushindani mkubwa sana, kitu ambacho hadi mashabiki wenyewe ule utani wao unakuwa umepitiliza. Sasa ili waweze kuepuka maumivu, Simba Sports Club ilibidi tu wafanye hivyo ili waweze kumpata Fei Toto. So ripoti ambayo tumepata ni kwamba Fei Toto tayari amenunuliwa kwa pesa ya jezi. Imagine, amenunuliwa kwa pesa ya jezi and atatambulishwa leo siku ya Simba Day. So tusubiri kuona kipi ambacho kitaendelea, kwa sababu leo ndio mwisho ama leo ndio siku ile ambayo kila mtu aliisubiri kwa hamu sana. So niambie hapo kwenye comment section kwamba hichi ambacho Simba amekifanya kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, wapongeze. Andika hapo ujumbe wako, wape pongezi. Lakini kama wewe ni shabiki wa Simba pia jipongeze, na kama wewe ulichangia chochote ama ulinunua hizo jezi kati ya hizo pisi 100 ambazo mashabiki wamenunua, basi unaweza kujipongeza kwa kuandika hapo maoni yako kwamba na mimi nimo, ili mtambuane wana Simba. Mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe, usiondoke hivi hivi. Hakikisha una subscribe, lakini pia uturn on all notification ili upate kila update zozote ambazo tutakuwekea hapa. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ambayo tutakuwa active muda wote, so baadaye tutaingia live kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo wote ambao utaendelea pale katika uwanja wa Uhuru kwenye sherehe za Simba Day. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.